Michezo, tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Langu jina naitwa Derek David Kaimba Kaisedo Bongo na ripoti kutokea hapa stesheni jijini Dar es Salaam. Na mimi niko na Uchebe. Heri ndugu yangu.
Mimi niko njema kama unavyoniona kama Chuga Boy ndani ya Yanga.
Uzima upo lakini? Eh?
Sajili bora zao la Kitanzania. Chuga unajua inapatikana Tanzanite. Au unabisha? Tanzanite kwa mara ya kwanza inakuja Dar es Salaam na inakuwepo mitaa ya Jangwani, inaenda kukionyesha kweli kweli. Yaani yule dogo ni Lamine Yamal ndani ya Jangwani.
Unazungumzia sajili ambayo imefanywa na Young Africans kwa msimu huu. Chuga Boy ni nani?
Ni Lamine Yamal ndani ya Jangwani. Tanzanite kwa mara ya kwanza inaonekana ndani ya dimba.
Lakini kuna shida nyingine imetoa kwenye ligi kuu ya NBC Premier League na ilishawahi kuonesha. Unaijua eh? Iko Chamazi pale.
Iko Chamazi. Nilijua. Nikajua kwamba unazungumza na nini bwana.
Huko nitakuja, huko nitakuja.
Chamazi hajai feli siku zote.
Kipre Junior.
Of course kwamba ni key player, ni mzuri ambayo tumemwonya, amecheza akatoka kaenda Al Hilal Tripoli, tena amerejea nyumbani.
No, sio MC Alger.
Alienda MC Alger.
Na kurekebisha.
MC Alger hivi inawezekana.
Kipre Junior alienda MC Alger karudi. Sio mimi nakupa details ndugu yangu.
Sawa, tuko hapa kwa ajili ya kuweka mambo sawa na wana michezo wapate kufurahi, sio? So mimi niseme kwamba ni moja sajili nzuri ambayo imepatikana ndani ya Azam. Hajapoteza karata yake kwamba hao wamechanga vibaya. Wamejaribu kuangalia kwamba ni nani ambaye anaweza akachukua nafasi ya Kipre Junior. Wameona hapana, ni lazima wamrudishe yeye ndani ya Azam ili aweze kuleta ushindani kwenye ligi. Kwa Azam mimi siwezi kushout chochote. Mimi nampongeza kwa sababu wametuliza akili, wametuliza management yao kuangalia mchezaji ambaye anawafaa ndani ya klabu yao. So ni zao zuri.
Basi tuanzie hapa kwa Chuga Boy ndani ya viunga vya Young Africans. Kandarasi ya miaka 3, lakini pia vile vile mshahara tofauti na ule ambao alikuwa akiupokea ndani ya viunga vya Fountain Gate. Mmepindua dili ambalo kijana alibidi aende Ubelgiji, GSM.
Kwa sababu Belgiji na Yanga ni wale wale. Umenielewa? Tukizungumza mpira tunazungumza sasa hivi Hispania, tunazungumza Yanga. Umenielewa?
Koma.
Koma nini sasa? Unaumia eh?
Ubelgiji ni sawa.
Mnateseka eh? Mnateseka.
Ubelgiji ni sawa.
Ngoja, ni sawa na Yanga.
Koma.
Shauri yako. Wewe sema unayoweza. Lakini Yanga ndio hiyo hapo sasa leo inaenda kuonyesha ulimwengu wa soka unatakiwa kuwa vipi. Kwamba leo tumeamua kuleta kinda ndani ya Yanga. Ni mchezaji ambaye ameanza kihistoria katika football, ameanza akiwa na miaka 6 kuingia kambini. Umenielewa? Lakini pia bado kama humjui vizuri Chuga Boy, Juma Isa Abushiri, Lamine Yamal wa Bongo, Lamine Yamal kutoka Chuga, Lamine Yamal ambaye amechukua kombe la dunia sasa hivi, ambayo tunazungumza Chuga Boy. Kama humjui vizuri tunakukumbusha, ndio mchezaji bora wa mwezi wa 10. Mchezaji bora kuna timu ni inajiita kubwa
Wa mwezi wa 10. Wa mwezi wa 10. Mchezaji bora wa mwezi wa 10 yani mwaka jana.
mwezi wa 10 msimu ulioisha. Vipi? Mbona kama mnateseka?
Unaisha mwezi wa 10, kwani huu mwezi wa
Ngoja sikiliza. Sio mwaka jana, msimu ulimeisha lini? Msimu unaanza lini?
Wa mwezi wa 10, huu mwezi wa ngapi?
Huu mwezi 7. Vipi na wewe?
Mwezi wa 10 upi?
Mchezaji bora wa mwezi wa 10 mwaka jana, maana msimu ulioisha. Mbona na wewe unataka kujitoa data na wewe vipi? Unakuja kunihoji ukiwa kama una element za ukoro ukoro hapa. Baba, Chuga Boy anakuchanganya na kuvuruga. Ndio maana nawakumbusha wadau wasiomjua Chuga Boy.
Sugar Boy na mimi bora mimi.
Nani?
Bora mimi.
Hata mngeweka nani mara uwe mara 500. Chuga Boy bado atasimama mmoja tu.
Sugar Boy na mimi bora mimi.
Bora Chuga Boy. Umenielewa? Wewe labda ujitafutize iwe mara 5000 ndio unapata Chuga Boy huyu.
Ushawahi kuniona?
Ndio nakupa hiyo.
Ushawahi kuniona?
Hata sijawahi kuona na hata ndio maana hata dunia ikujui.
Uliza.
Umenielewa? Hata sisimizi bado hajakujua.
Wewe ndio.
Sembuse mimi. So mimi leo nachokuja kuambia kwamba ni zao kweli kweli na ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anaenda kuwa solution ndani ya Yanga kwa maana ya kusema right winger. Nikizungumza mshambuliaji wa upande wa kulia, na anajua kwamba Namna kucheza na mabeki kuwapunguza, lakini pia kutengeneza nafasi au kutengeneza mashambulizi ili timu iweze kuscore magoli. So amekuwa ni mwiba kweli kweli kwenye lango la mpinzani. Ukitaka kujua Chuga Boy ni nani, waulize wapinzani wa mitaa ya Msimbazi. Umenielewa? Hawakutamani tena mabeki wao kukutana na Chuga Boy. Hey, mitaa ya Msimbazi wanamjua vizuri. Mateso aliyokutana nayo kwa Chuga Boy, hakuna beki ambaye hajapata mateso kwa Chuga Boy. So mimi nipongeze kwanza Fountain Gate kwa kutuletea mchezaji mzuri ndani ya klabu ya Yanga. Umenielewa? Mimi naiona Yanga ile ya Lamine Yamal ambaye ametwaa kombe la dunia. Umenielewa? Akiwa na umri mdogo. Ndio mchezaji kwenye mashindano ya kombe la dunia amechukua kombe akiwa na miaka 19, sio? Kwa mara ya kwanza nadhani 2010 Spain anachukua ubingwa. Lamine Yamal unajua alikuwa na miaka mingapi? Umenielewa? Anashika viatu. Lakini leo amekuwa moja ya historia ya watu waliochukua kombe la dunia. So tunazungumza Chuga Boy huyo. Umenielewa? Kwa mara nyingine, yani ni kinda ambaye anakuja kushangilia kombe, anaenda kunyanyua kikombe. Kuna wazee wanazeeka Msimbazi hawajanyanyua kombe.
Lakini haikuishia hapo tu kwa upande wa Young Africans. Mnyama naye pia akajibu mapigo kwa Kevin Nashon. Kiungo bora kweli kweli, mkata na shomba. Ukienda juu yuko na wewe, ukirudi chini anafagia na wewe. Unamjua nani huyo? Mimi namuita Kevin Nashon, mtaalamu wa mpira.
Kesi ya bubu imeenda kwa kipofu. Umenielewa?
Kevin Nashon ni mtaalamu.
Kwako wewe. Ndio maana nimekwambia kesi ya bubu imeenda kwa kipofu. Si umenielewa?
Yule bwana mtaalamu.
Ngoja kwanza nikwambie.
Ni bihora.
Wakati huu Simba wanahangaika na kesi ya kumalizana na Chama kwamba ni namna gani Chama amekuwa ni tatizo ndani ya Simba, amekuwa ni mikosi ndani ya Simba. Simba inashindwa kufika kwenye nchi ya ahadi kwa sababu ya changamoto walizonazo Chama ndani ya Simba. Unajua tukizungumza wachezaji wenye nuksi kwenye mpira, Chama huwezi kumkosa. Leo Simba anaenda kuongeza nuksi nyingine ndani ya klabu yao. Kevin Nashon amecheza isiyopungua misimu 8 mpaka 9 kwenye ligi. Umenielewa?
Misimu 8 haifiki.
Wewe unabishana na mimi sasa, wewe umeanza kufuatilia mitano unasema wewe.
Takwimu zangu ndo nafuatilia.
Unasema wewe, kamuuliza hata wewe mwenyewe.
Sawa, tuendelee.
Umenielewa? Ana misimu 8 mpaka 9 kwenye ligi. Misimu yote aliyocheza sidhani kama magoli 4 yanafika. Misimu yote aliyoicheza kwenye mpira, kwenye ligi, kama magoli 4 anafanyaje? Yanafika. Umenielewa? Alafu angalia contribution yake kwenye timu. Umenielewa? Kwa hiyo unakuja kutambua kwamba huyu ni Chama mwingine ndani ya Simba. Umenielewa? Hauwezi ukasema kwamba umesajili mchezaji ambaye anaenda kuisaidia timu zaidi ya wewe umejiongezea mzigo ndani ya klabu yako. Kwa hiyo naona Simba kwamba tayari wanachokifanya ni kujitekenya wenyewe. Madhara yake watayapata msimu ujao. Sisi tunamshusha Chuga Boy, wao wanamshusha Kevin Nashon, mvua samaki.
Mtasema ligi bado haijaanza.
Hata ikianza leo tutakutana.
Sisi ni people,
Sisi ni people, ni wale wale. Ndio maana nimekwambia kesi ya kipofu huwezi kumpelekea bubu. Umenielewa? Ukategemea Simba hii na ina Chama ina Kevin Nashon ndio iwe bingwa kwenye ligi ambayo Yanga anashiriki ni never. Yaani tafuta hiyo mbingu labda itakuwa imegeuka. Yaani waliopo juu wakae chini, sisi tuliopo chini tuende juu.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Mimi nashukuru.